Bana, wiki mbili zilizopita niliripoti ya kwamba Young Africans wanafanya mazungumzo na Romain Folz kuwa kocha mpya ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Ziko taarifa ambazo zikaibuka kweli kweli ya kwamba Yanga hawawezi kumchukua kocha huyo, lakini sasa zimepamba moto kwamba Folz muda wowote ule anaweza kutangazwa kama kocha mkuu ndani ya klabu ya Yanga, mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia ni mabingwa wa kihistoria wa ligi hiyo ya Tanzania bara. Endelea tu kuwa nasi wewe ambao unatufuatilia mara kwa mara, wewe ndio utakuwa unaelewa niliripoti lini Folz kuhusishwa na klabu ya Yanga. Taarifa hizi bwana zinapatikana hapa hapa kwenye mambo ya matetesi. Sasa tuko naye Godlisten Muro kwa sababu tulishapiga kama tetesi. Sasa baada ya kuona kila mtu anaripoti, nikasema wacha nimuite Mwamba kwa sababu yeye ni fundi kwenye statistics, history, mathematics, lakini bila kusahau pia science pamoja na mambo kadha wa kadha ya mpira wa miguu. Atueleze vizuri kocha Folz ni kocha wa aina gani na kwa namna gani pia atakwenda kuisaidia klabu hiyo ya Yanga ambayo kwa sasa imedhamiria kufanya vyema kwenye msimu mpya wa 25-26. Godlisten Muro, kwanza uko njema?
Bwana Cisco, niko buheri wa afya.
Okay.
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa.
Sawa bana, kabla hatujapiga maneno na kuzungumza chochote, wacha niambiwe na Data Sports, nguvu kubwa hapa tunaipata kutokea Bati Quality.
Okay.
Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Yeah.
Lakini kubwa zaidi bwana, ukinunua mabati unapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, kwa maana miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Kwa nini uteseke sasa? Upate shida ya mabati, upate shida ya kusubiri inyeshe ili ukinge na mabeseni na masufuria, wakati Bati Quality ipo. Tena cha kufurahisha, fika kiwandani na shilingi 21,500 tu ujipatie bati original yenye warranty ya miaka 10 na kuendelea. Godlisten Muro.
Hatari hiyo yenye material ya che.
Yeah, material ya chenga chenga, mfano wa kigae.
Hiyo usipoitaja mwishoni pale, Cisco anatuongopea. Mfano wa kigae sijui
Material ya chenga chenga, lakini iko inapatikana migongo midogo na migongo mipana. Geji 28 na geji 30 zinapatikana kwa gharama nafuu.
Bati quality wakileta mtihani usipopiga A+, kuna mkono wa mtu.
Hatari kweli kweli.
Niambie mwanangu.
Godlisten Muro, nataka tumtazame tu Folz baada ya kumpiga Data Sports kama tetesi wiki mbili nafikiri, kama si wiki moja iliyopita.
Yeah. Yes.
Niliwaambia wana Data Sports huwa mimi nakuaga wa kwanza kung'amua haya mambo, alafu wengine watafuata. Sasa nimeona sasa watu washaanza kufuata kwa sababu waliona sisi amesema, nikaona ni vyema nikualike mtaalamu ili utupe zile ABC za kumuhusu mchezaji kocha ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Yanga.
Na kwa sababu Data Sports kwa hizi online media ambazo zimejitambulisha kwa ubora, ndani ya Data Sports zikipigwa tetesi 10, basi ujue 9 au 10 zote zinakuaga
Yes. Yeah. Lazima tutiki.
kisu kikali. Au si unajua uzuri wa tetesi ni kuna watu wanaposti kwenye Instagram, Facebook, mitandao ya kijamii sijui na nini, lakini kuna vyuma ambavyo vinakwenda straight kwenye interview moja kwa moja.
Ndio kabisa. Yeah. Yeah. Ni kweli. Yeah.
Yeah, inawezekana wakati unamgusa kiukweli mimi sikuwemo, lakini niliiona kwa maana ya kuhusishwa na kocha ambaye ameshawahi kuhudumu timu tofauti tofauti, tena katika position tofauti na kuwa kocha mkuu kama ambavyo imekuwa.
Ni kweli. Yeah. Sawa. Okay.
Unajua kumekuwa na desturi kwenye vilabu vyetu vinatengeneza CV za makocha wengi sana ambao inawezekana way before hawakuwa katika daraja hilo, lakini wakija Bongo tu, whether ni Simba, whether ni Yanga, whether ni Azam, whatever, wanapata daraja ghafla na wanakwenda kuboost CV zao.
Ndio. Yeah.
Kwa mfano unamkumbuka Sven Vandenbroeck alikuja Simba.
Okay.
Unakumbuka alikuwa tu kocha msaidizi pale Kameruni, mara kaenda Zambia kidogo, Simba ndo ikaja ikampa platform, mara Sven kaenda FAR Rabat, kuna wakati kaja kaenda Wydad na kadhalika.
Yeah. Ndio.
Lakini pia unamkumbuka mtu kama Yusuf Dabo, pamoja na kufanya kazi klabu ile ya Teungueth ya Senegal, ile ya kina Jibril Sila, Sako na kadhalika.
Yeah. Ndio.
Alipokuja Azam kabusti ghafla AS Vita hawa hapa.
Okay.
Lakini Young Africans the same, moja kati ya makocha ambao walikuwa na daraja la kawaida, inawezekana hakuwahi kuikochi timu yoyote kwenye mafanikio ama kwenye michuano ya Champions League, hakuwahi.
Yeah.
Tunamzungumza Sead Ramovic. Lakini baada ya Young Africans unakumbuka Amefanya vema, kaondoka zake, anakula maisha Algeria huko.
Ndio.
So inawezekana hata huyu tunaomzungumza kwa maana Romain Folz ama Romain Folz kwa maana ya namna ambavyo wanamtamka wa Faransa, kwa sababu kiasili anatoka Ufaransa, umri wa takriban miaka 35, ni kama amezaliwa kwa mujibu wa records zinazungumza, amezaliwa Juni 28 mwaka 1990.
Yeah. Yes.
Kwa ukizungumza Juni 28 imeshapita, kwa mwaka ushatimia, ni miaka 35 kamili.
Okay. Yeah. Na tano.
So inawezekana ni age fulani ambayo kwa soka la sasa watu hawashtuki, kocha miaka 35, 33 na kuendelea.
Yeah.
Lakini nyakati za nyuma ilikuwa kocha akiwa chini ya miaka 35 au chini ya miaka 40 anaonekana kama hajakomaa vile.
Ngumu. Ni ngumu. Yes.
Unakumbuka mtu wa kuitwa Andre Villas-Boas wakati anatoka FC Porto kwenda Chelsea, alikuwa unaambiwa ni mdogo hata kwa Didier Drogba na Lampard, afu yeye ndo kocha wao.
Kwenda Chelsea. Yeah.
Unaweza ukaimagine. Sasa Romain Folz pamoja na kuwa ana asili ya Ufaransa na amezaliwa Ufaransa na amezaliwa eneo moja ambalo ni maarufu sana, inatoka moja kati ya vilabu vikubwa pale Ufaransa, ikiwemo klabu moja inaitwa Girondins Bordeaux, na yeye amezaliwa kwenye ile eneo la Bordeaux.
Yeah. Ndio. Okay.
Bordeaux mnaikumbuka vizuri, timu zilisumbua sana, na Azam walikuwa na golikipa yule Ali Ahmada, akamaliza msimu KMC msimu uliopita yule Mkomoro, naye alicheza Bordeaux.
Sawa. Ndio.
Sasa Bordeaux hiyo inapotoka ndo Romain Folz alipozaliwa Ufaransa.
Okay. Ndio.
Lakini inaonekana eneo ambalo limemtengenezea maisha yake na keria yake kwa kiasi kikubwa sana ni Afrika Kusini. Kwa sababu pamoja na kuwa aliwahi kucoach timu moja inaitwa Olympic Niort, lakini eneo kubwa ambalo amefanya kazi, ukiangalia vilabu alivyovitumikia, whether ni kama kocha msaidizi, whether ni kama kocha mkuu, ni vilabu vya Afrika Kusini, na ameseto pale kwa muda mrefu.
Ndio. Sawa. Ndio.
Angalia klabu kama Amazulu, moja kati ya vilabu maarufu sana, sio?
Yeah.
Angalia klabu kama Marumo Gallants, unaikumbuka vizuri.
Yes.
Achana na ile ambayo ilikuja kucheza na Yanga msimu wa 22-23.
Marumo ile ilikuwa ya kina Shep Gwede.
Ya kina Shepo Gumede, ya kina mtu kama Mahlase Makudubela Skudu,
Gomede, yes. Kuna kina nini? Mwalofe sijui.
Mpho Mvelase, Mpho Mvelase huyo Shepo Gumede, kina Skudu Makudubela, striker Ranga Chivaviro, goliki very sure na akaja Young Africa, yes.
Mverase, yes. Ndio ilikuwa kina Skudu pia. Yeah. Yes, alihusishwa pia na Yanga, kaenda Kaizer, yes.
Unakumbuka golikipa alikuwa nani? Washington Arubi, yule Mzimbabwe, ndo alikuwa kwenye kile kikosi.
Yeah. Yes.
Lakini beki mmoja ambaye amekuja pia na Stellenbosch kucheza na Simba nusu finali msimu huu ulioisha, anaitwa Ismail Olivier Toure, alikuwa ile Marumo Gallants ile.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ilikuwa ni kundi kubwa sana la players wa daraja la juu kutoka kwenye wale kina Mpho Mvelase, kina Shepo Gumede na kadhalika.
Okay. Ndio.
Sasa ukiitoa hiyo ilikuja kucheza na Yanga, ya nyuma yake huyu bwana alipita Romain Folz katika na nyakati za kutengeneza ubora wake.
Okay.
Nafikiri kwa ni 2022 ndio walipishana na makocha wengine tofauti tofauti.
Okay.
Lakini angalia ukiitoa Amazulu pamoja na hawa tunazungumza Marumo Gallants, kabla ya Mamelodi Sundowns ambao wameachana nao mwezi Oktoba mwaka jana kama kocha msaidizi, maana yake alikutana na kile nyakati za nani?
Ndio.
Nyakati za kocha huyu wa sasa wa Mamelodi, tunamzungumza Cardoso Miguel ambaye alifika finali na Mamelodi, lakini amewaongoza Mamelodi kwenye michuano ya FIFA Club World Cup akipata ushindi mchezo mmoja wa Ulsan HD, akisare mchezo mmoja wa Fluminense wana nusu finali wale, akipoteza dhidi ya Dortmund.
Ndio. Yeah. Yes.
Sasa yule Miguel Cardoso alifanya kazi kiasi fulani na Romain Folz.
Okay.
Baada ya hapo Romain Folz akaterminate na kuendelea na majukumu yake mengine tofauti akiwa na Mamelodi kama timu yake ya mwisho mwisho kabla ya nyakati hii sasa kuhusishwa na top top club.
Yeah.
Lakini kuna Horoya pia. Unaikumbuka Horoya katika ubora wake.
Yes.
Achana na ile Horoya ya Lamine Ndiaye ile ambayo Simba alifungwa moja kule, golikipa Musa Papa Kamara akiwa Horoya.
Ndio.
Achana na ile iliyokuja hapa ikachukua chuma 7, golikipa akiwa tunamzungumza Mohamed Kamara yule wa Pamba akitokea Black Stars.
Kamara. Yeah.
So utaona Horoya pia ni miongoni mwa vilabu ambavyo amewahi kuhusika kwa muda mfupi kuicoach pale kama kocha mkuu.
Yeah.
Lakini unakumbuka pia mabingwa wa hivi sasa wa CAF Champions League ni Pyramids.
Yes.
Amepita pale kama kocha msaidizi.
Okay.
Na unakumbuka ni nyakati zile Pyramids ikiwa inaongozwa na makocha wa Afrika ya Kaskazini akiwemo Ali Maher. Ndio nyakati hizo ambazo utaona amewahi kupita kwa nyakati tofauti tofauti, kwa maana tutamzungumza Romain Folz. Sasa Kwa nini anaweza kuwa maeneo mengi amepita kama kocha msaidizi, lakini inawezekana klabu ya kiwango cha juu kama Young Africans ikahusishwa naye, kama sio kuthibitisha moja kwa moja.
Sawa.
Tunazungumza hivi kwa sababu si kila kocha msaidizi anakosa experience.
Okay.
Kwa maana kuna nyakati unakwenda kwenye vilabu ambavyo ni top, vyenye uzito wa juu, unahitajika kujifunza zaidi, si tu kuwa kocha mkuu, unaweza ukawa bora pia kupitia kwenye eneo la assistant.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu kuwa assistant ni jambo moja, lakini ulikuwa ni msaidizi wa makocha wa viwango vipi?
Sawa. Ndio.
Unamwona mtu kama Fadlu.
Ndio.
Fadlu Simba ndiyo timu yake ya kwanza yeye kuwa kocha mkuu, unajua.
Yeah. Kocha mkuu.
Sio kama unanielewa vizuri?
Lakini amekuja amefanya kazi bora iliyotukuka na kuandika historia kubwa ndani ya Simba kufika fainali kombe la shirikisho Afrika.
You can understand. Very sure. Kwa hiyo utaona, angalia Orlando Pirates ile.
Yes.
Unajua yule bwana alishakuwa Orlando Pirates before ile ya Micho Sredojevic Milutin, akiwa yeye na Rulani Mokwena na vijana wadogo ndo wanakuwa wasaidizi. Baadaye akaja kuwa msaidizi wa mtu mmoja anaitwa Joseph Zinnbauer, yule Mjerumani ambaye kazuru naye maeneo mengi, kaenda naye paka Lokomotiv Moscow ya Urusi, moja kati ya vilabu vikubwa katika jiji la Moscow ambao ndo mji mkuu wa nchi ya Urusi, kwa Vladimir Putin.
Yeah. Okay. Okay.
Unaona kuna wale Lokomotiv Moscow, Spartak Moscow, Dinamo Moscow, CSKA Moscow. Yeye alikuwa Lokomotiv pale.
Okay.
Angalia alivyokuwa Raja na Zinnbauer huyo huyo. Si ndio alichukua ubingwa unbeaten pale Morocco.
Yeah.
Alichukua ligi bila kupoteza mchezo hata mmoja. Lakini angalia Orlando pia ile iliyocheza finali na Berkane ya Ibenge, wakapoteza kwa matuta pale Nigeria, uwanja wa Godswill Akpabio.
Ndio. Sawa.
Unakumbuka yeye alikuwa pia msaidizi wa kocha anaitwa Mandla Ncikazi. Ncikazi bado yupo Orlando, sio? Na sasa hivi yuko chini ya kocha mwingine wa Ruru baada ya kuondoka kwa Jose Riveiro.
Yes.
Kwa hiyo utaona pamoja na kuwa Fadlu pamoja na ubora wake wa kuwa kwenye management ya benchi la ufundi, kocha msaidizi, lakini angalia alivyopewa timu, kuna kitu alikuonyesha cha ziada.
Sawa. Ndio.
Si Dramovic the same.
Yes.
Sasa ukimgusa pia Romain Folz anaingia kwenye poti hiyo. Bahati nzuri yeye tayari ameshawahi kuonja ladha ya kuicoach team kama head coach, kama kocha mkuu, ikiwemo Horoya, tunawataja Amazulu, tunawataja hawa Marumo Gallants kwenye nyakati tofauti tofauti.
Sawa. Sawa.
Inawezekana hakuwahi kuwa na nyakati bora za kutisha sana kwenye hatua kubwa hizi za CAF, kwenye michuano ya ndani pale PSL, kwa sababu tunafahamu kwa Afrika Kusini dominant bado amebakia kuwa ni Mamelodi Sundowns.
Ndio. Ndio. Okay.
Miaka hivi karibuni anajiinua inua nani? Orlando Pirates ndo anashindana naye. Chini ya Orlando Pirates unakuta kuna watu wengine wawili wanakuwepo, Sekhukhune pamoja na Stellenbosch.
Kuna Sekhukhune. Yes.
Kwa hiyo ukimtoa Marumo, I mean Mamelodi Sundowns, Orlando, Sekhukhune, hawa Stellenbosch, kidogo SuperSport wanafurukuta nyakati tofauti tofauti.
Ndio.
Unakuta hawa kina Amazulu, sijui akina Marumo ni daraja lingine ambalo linafurukuta. Kwa hiyo hata kocha awe bora vipi, utakuta anakuwa bora kocha, lakini rasilimali watu ndani ya kiwanja hazifiti kwenye ubora ule.
Inakuwa yes. Ni kweli Muro.
Kwa hiyo ndio maana Romain Folz katika nyakati zote alizopita na hivi vilabu huoni ile top level. At least timu ambayo alikuwa anaicoach akiwa kocha mkuu na unasema hii ni top kwenye eneo la nchi husika ni Horoya Club Athletic, kwa maana ya Horoya AC.
Yeah. Okay.
Sasa ni kwa sababu kwa nchi ya Guinea hii ya kina Kamara, ya kina Naby Keita, Horoya ni miongoni mwa vilabu vikubwa wakiwemo Hafia, kuna Horoya, wapo wale Milo FC alipotoka striker wa Singida Black Stars, kwa sasa yuko Pamba, anaitwa nani yule tunamuita Yonta Camara, si ndio?
Yeah. Yeah. Vikubwa ni kweli. Okay.
Abdullahi Yonta Camara. Wale ndio tunasema wametoka kwenye vilabu ambavyo vinasumbua. Lakini nje ya hapo Romain Folz inawezekana uzoefu mkubwa ambao ameutengeneza pale Mamelodi, Pyramids, Horoya ni vilabu ambavyo ni top top.
Ndio. Okay.
Lakini pia hawa ni makocha ambao wanapata tunasema nini, exposure, kwa sababu taifa analotoka linatengeneza cream nzuri sana ya makocha vijana.
Okay.
Tunazungumza Ufaransa, ambao Ufaransa pia kwenye nchi yetu tumesha kuwa na makocha wengi wamepita hapa wenye asili ya Ufaransa.
Ndio. Sawa.
Ukimwacha Romain Folz kama atatua na kufanya kazi, utakumbuka Simba walikuwa na Didier Gomes da Rosa, alikuwa ni Mfaransa na alifanikiwa.
Sawa. Sawa.
Kocha wa kwanza kuipa Simba mafanikio ya ubingwa wa kwanza baada ya Yanga kuchukuaga mara tatu mfululizo, unakumbuka alikuwa nani?
Ndio.
Pierre Lechantre, ambaye kuna wakati alikuja kufanya kazi na Masudi Juma.
Yes.
Sasa ukimgusa Pierre Lechantre, Ni Mfaransa pia.
Okay.
Waguse au kina Didier Gomes, sio?
Yeah.
Kuna makocha wengine hawakupita kwenye ligi yetu lakini walifanya makubwa bara la Afrika, sio?
Yeah.
Katika nyakati tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Kwa hiyo utaona inawezekana kwa namna moja ama nyingine, tusubiri tuone akipewa kochi la timu yenye pressure ambao anakwenda yeye kusimama kama Musa kwenye safari ya Kanaani.
Yes.
Huyo ndo bwana Romain Folz.
Bana, Romain Folz huyo, Kadilisi Muro amemzunguka, amemzungusha, amempeleka, amemrudisha. Na mwisho wa siku bwana tunasema mambo yamekaa vizuri kweli kweli. Sauti ambayo inaunguruma hapa ni sauti ya MC Cisco, na kusihi tu ndugu yangu wewe ambaye unataka tufanye jambo lako kwa jambo ama una jambo la jirani yako, basi mtoje, mwambie Cisco yuko tayari kuja kuunguruma kwenye jambo lako kama MC, na anafanya production kwa bei nzuri kweli kweli, na anapatikana kupitia namba ya simu ya 0782 055 044. Lakini msisitize tu jirani yako ya kwamba atakapopiga hiyo simu ni kwa ajili ya kutaka kutangaza biashara zake, huenda kwenye vipindi ambavyo anavifanya ili biashara yake iende kimataifa zaidi, ama kunihitaji kwenye shughuli zangu za MC ama kwenye production kwa ujumla, kwa maana ya picha ama video na mambo kadha wa kadha. Ni hiyo hiyo namba ya 0782 055 044. Nyuma ya kamera mchongo huu umesimamiwa na Paco Mnyama. Gadlise Muro amezungumza vizuri. Tulipiga matetesi wiki moja kama si mbili zilizopita, lakini leo tumekuja kukupa ABC za kocha husika. Na mimi sina la ziada, wananiita Cisco Bay from Moro, Mluguru mmoja hapa. Kwa heri.